Bible teachings on money and wealth. Na kwa shule tulisoma kuna topic na sub topic. Sasa yangu kuna sub theme. Na ya kwanza ni love of money. Sijui mbona inakuanga hivyo, lakini nasikia inaaminika ati Wakikuyu ndio wanapenda pesa. So naona kaa hii inaweza kuwa discouragement kwa Wakikuyu. Na our first reading itakuwa on 1 Timothy 6 verse 9 to 10. 1 Timothy 6 verse 9 to 10. And the Bible says, those who want to get rich fall into temptation and a trap, and into many foolish and harmful desires that plunge people into ruin and destruction. For the love of money is a root of all kinds of evil. Some people, eager for money, have wandered from the faith and pierced themselves with many griefs. So this verse inasema kuwa those who want to get rich fall into temptation. Yaani wale watu wenye wanataka kuwa matajiri haraka wanaangukia majaribu mengi. Yaani unaweza mdanganya kirahisi na akubali juu ya pesa. Na nilisikia kuna sehemu inasemanga pesa ni kivunja mlima. Lakini mi siwezi amini hiyo. Kitu mi naamini inaweza move mountains ni faith. Hiyo tu. Lakini pesa hapana. So those who want to get rich fall into temptation and traps easily. Wanakuwa tempted kirahisi, kirahisi, yani unaweza mdanganyilishia ingie kwa temptation na afanye kitu mbaya. Na bado inasema ati which plunge them to ruin and destruction. Yaani unapata wanaharibika, wanaharibu wengine. Destruction. Destruction nadhani ni kama wizi. Watu wanakuja kuvunja juu ya pesa, kuvunja kwa nyumba ya wenyewe. Kama watu wangependa pesa, sasa kungekuwa na wezi? Hapana. Kungekuwa na conmen? Hapana. Sasa kupenda pesa, tena verse 10 inasema, for the love of money is a root of all kinds of evil. So kupenda pesa ndio sasa, unajua mmea inahitaji root, haiwezi survive bila root, si ndio? So ikisema ati all is a root of all kinds of evil, ni kumaanisha sasa umejianzisha na mmea yako sasa ikianza kumea itaanza kuwa sasa na wizi, all kinds of evil, vitu mbaya mbaya zote. Hiyo ni verse ya kwanza. Verse ya pili tunasoma kwa Ecclesiastes 5 verse 10. Ecclesiastes 5 verse 10. Na inasema, whoever loves money never has enough. Whoever loves wealth is never satisfied with their income. This is too meaningless. So wapenda pesa hawajai pata yenye inawatosha juu they want more and more and more. Hawajai tosheka, hawawezi tosheka. Amen. Na those who love wealth, they are never satisfied. Wale wapenda pesa pia na mali hawajai tosheka. Na Bible inasema hii ni meaningless. It is too meaningless. Kupenda pesa aje sasa na utatosheka nayo. So inamaanisha yani usipende pesa sana. Ukipenda pesa hautaipata yenye inakutosha. Naona siku hizi unasikia watu ati sina pesa na si ati ako nayo lakini anataka ingine. Now our third verse itakuwa on Proverbs 15:27.
Proverbs 15:27. Inasema, "The greedy bring ruin to their households, but the one who hates bribe will live." Wapenda pesa wanaletanga, wanaharibu nyumba yao. Yaani you find in many homes hakuna amani juu ya pesa. Kuna mwenye anataka pesa iko, lakini anataka zingine, yaani wanataka tu watajirike haraka. Na those who hate bribe will live. Wenye hawapendi pesa, wenye huwezi danganya na pesa, ati umwambie ndio ufanye hivi nitakulipa, ndio unifanyie hivi nitakulipa, au wataishi. Lakini wenye wanapenda pesa wanaleta uharibifu kwa nyumba yao. Amen.
Amen.
Our fourth verse itakuwa Mark 4 verse 19. Mark 4 verse 19. But the worries of life, the deceitfulness of wealth, and the desires for other things come in and choke the word, making it unfruitful. So Bible inasema kupenda pesa, it chokes the word. Yaani hii neno nakupea saa hii, kuna mtu anapenda pesa haitamuingia. Nadhani nikitranslate hivyo ndivyo inafaa, ama ni aje? Najua bado Biblia inasema those who hate correction are foolish. So mi ukiona nimeenda vibaya unaweza ni correct tu kidogo. Inasema wenye wanapenda pesa they choke the word, making it unfruitful. Yaani haitakuwa na maana kwa maisha yao. Sasa hii anauliza hii church itaisha saa ngapi niende nitafute pesa. Anauliza hii si huyu amalize haraka. Lakini pesa si kitu mzuri. Our fifth verse itakuwa 1 Timothy 3 verse 1. 1 Timothy 3 verse 1 to 3. Here is a trustworthy saying. Whoever aspires to be an overseer desires a noble task. Now, the overseer is to be above reproach, faithful to his wife, temperate, self-controlled, respectable, hospitable, able to teach. Now, the main word inakuja hapa verse 3. Not given drunkenness, not violent, but gentle, not quarrelsome, not a lover of money. So, if you want to be an overseer, if you want to have a future, you should not be a lover of money. Money, you should not even, na bado hapa juu inasema kwa Timothy hapo juu, kama Bible yako inakuwa na topics, inasema qualifications for overseers and deacons. So pia deacons, they should not be lovers of money. Ukipenda pesa huwezi kuwa overseer. You can't see your future ukipenda pesa. Na in the next verse we will see venye inamaanisha. Overseers ni watu wanaonanga, nadhani wanaonanga future ama kitu kama hiyo, si ndio? So if you want to live good, you have to not love money. So our next verse itakuwa Matthew 6:24 ama Luke 16:13. Both zinasema the same thing. Na ukiona kitu imerudiwa kwa Bible ujue hii iko na maana.
Matthew 6:24. Ndio hii. Mshafungua? Nataka tuendanishe pamoja nisiwache nyuma. Matthew 6:24, and it says, no one can serve two masters. You will either hate one and love the other, or you will be devoted to one and despise the other. You cannot serve both God and money. So inasema huwezi serve Mungu na bado upende pesa. Lazima udrop moja ufuate moja. Ukipenda Mungu, you love God and you get devoted to him. Na kama ni pesa, juu najua, lakini hadi ukipenda pesa na ukuwe devoted kwa pesa, it won't take you anywhere. Haiwezi kupeleka mahali, itaisha tu. Money, pesa ni perishable thing, it can end. Yaani hadi ukikufa utaiacha huku, lakini Mungu huwezi muacha huku, mtaenda na yeye. Sasa subtitle ya pili, because of time, subtitle ya pili ni sasa ni kama encouragement hivi, na itaanza na Proverbs 10:22. Proverbs 10:22. And the Bible says, the blessings of the Lord brings wealth without painful toil for it. So na previous verse tumesoma Matthew 6:24 inasema you will love God and hate money. So if you love God, wealth will bring itself. Utajiri tu utajileta. But if you love money, itaisha tu. So unaweza chagua gani? Si ni kupenda Mungu? Juu ukipenda Mungu, ye mwenyewe anasema blessings of God bring wealth without any sorrow. Ama toil, yangu inasema toil for it. So ni kumaanisha ukiwa side ya Mungu, pesa itajileta bila kazi nyingi. Lakini ukipenda pesa itabidi ung'ang'ane ndio uipate, si ndio? Lakini ukipenda Mungu, pesa itajileta yenyewe. Our second verse itakuwa Proverbs 14:23. Bado tuko Proverbs. And it says, all hard work brings profit, but mere talks leads only to poverty. Kufanya kazi kwa bidii ndio italeta pesa. Lakini mere talks, nadhani mere talks ni kama gossip ama ndio? Mere talks ni kama gossip, kutembea. Na sasa hivi utapata mayouth wengi, mtu anangojea church ishe aende akazurure. Ama ni aje? Aende akazurure. Ama aende kwa rafiki yake, ama aende bash. Na hizi kuna siku Pastor Frank alisema hizo bash si zote zinakuwa mzuri. Siku hizi wanaekanga hadi bangi kwa keki. Wewe unaenda tu unapewa keki, unakula soda, unakunywa, alafu kikaakaa ujisikii, kikaakaa kuamka unajipata kwa kiti ati uliachwa hapo. Na hiyo usha kunywa bangi. Sisemi ati hizo kuna parties mzuri, lakini ukienda angalie hiyo keki kwa umbali, iangalie hivi useme pia hiyo soda iangalie hivi, ukipewa umwambie nimekula home nimeshiba, iko sawa. Now our third verse itakuwa bado tuko Proverbs 13:11, Proverbs 13:11. Wote tuko kwa njia. Najua mwenye anahubiri anafaa wapeleke pole pole. Na inasema dishonest money dwindles away, but whoever gathers money little by little makes it grow. So pesa yenye ni dishonest, yani kitu kama pesa umeipata illegally, hujafanya kazi, umeenda ukaona pasta ameacha kithao hapo, kapita nayo, ukaenda ukaona nyumba imefunguliwa, ukaingia ukaiba pesa. Hiyo pesa tu itaisha, haiwezi kaa. Lakini money gathered little by little, it will grow. Itaendelea tu ikiongezeka, ikiongezeka, ikiongezeka. Juu it is your work hard, it is your hard work yenye inaiongezea. Lakini pesa ya illegal, dishonest money itapotea tu, itaisha. Hadi utajua venye itaisha. Utaona tu imeisha. Our third verse nikimalizia ni Deuteronomy 8:18. Deuteronomy 8:18. Mko hapo? And it says, "But remember the Lord your God, for it is he who gives you the ability to produce wealth, and so confirms his covenant which he swore to you, to your ancestors, as it is today." So Mungu ndiye anakupea ability ya kutafuta hiyo wealth. Na bado unakumbuka tu kwa Matthew, you either serve God or money. Sasa na unaona bado ukiserve bado Mungu tena, yeye ndiye anakupea ability to produce wealth. Sasa ukikosa kuwa kwa Mungu na ukiwa kwa pesa, si pesa tu itaisha, lakini Mungu anakupea tu hiyo ability to produce wealth. So unafaa tu, you have to keep in line with God and God's word. The last subtitle sasa ni kwa rich, kwa wale rich sasa. Itakuwa Matthew 19:21. Matthew 19:21. Na inasema Jesus answered. This word sasa ni kwa wale wa matajiri. Jesus answered, "If you want to be perfect, go sell your possessions and give to the poor, and you will have treasures in heaven, then come follow me." So unaona sasa wale wenye ni matajiri, us all here, kuna nani hapa? Kila mtu ashaienda town. Na ukienda town unapata kuna mabeggars. Au sasa ndio maybe nadhani ndio the Bible inasema poor. Now the Bible says go sell your possessions and give them to the poor, and you'll have treasures in heaven. Usikuwe stingy na pesa ati juu ni zako uende umefanyia kazi hizo hauwezi peana. Ukiona mtu anakuomba 50 hajakula lunch, mpe. Atakaa kenye atafanyia si mzuri, lakini mhurumie tu, mpe. Na Biblia inasema ukifanya hivyo, your treasures are in heaven. Ukifanya hivyo dhahabu zako zinakungoja mbinguni. You have a lot of treasures in heaven. Na bado hiyo, in that same topic, bado unaweza fungua Acts 2:42. Acts 2:42. Hii ni about the early church. Oh, see the early church. Ni the fellowship of the believers. They devoted themselves to the apostles' teaching and to fellowship, to the breaking of bread. Ukiteremka hapo uende hadi kwa 45. Hapo 45 inasema they sold property and possessions to give anyone who was in need. Waliuza mali zao ndio wapee wale wote wenye walihitaji hiyo pesa. So pia hii inatufunza ukiwa na pesa si ati ukuwe stingy nazo, si ati ukae nazo useme ni zangu, ni mimi ndio nimefanyia kazi, siwezi kupea.
Si, pia kuna wale watu wenye huwezi kopa pesa, si ndio? Hapa kuna mtu mwenye huwezi kopa pesa juu kabla akupe utakuwa umeomba sana. So kuna mtu hadi ukiulizwa, si ukope ule, kopa fulani, nasema hai, acha tu, acha tu nikae hivyo, sasa niko sawa. Juu najua huyo kabla aitoe kwa mfuko utakuwa umeteseka. Na juu nimemaliza, Luke 13:1 verse 37 inasema no word from God will ever fail. So hizo word zote nimewafunza, si ni Mungu ndiye ali inspire the writers, si ndio? So ni kama Mungu ndiye aliandika, si ndio? So ni kumaanisha hakuna word yenye yoyote nimesema itai fail. If you follow it, it will never fail. Now sasa nimemaliza. Nadhani kwanza acha niwaombe. Tunaweza simama. Stretchini kidogo. Ataka imekuwa short, imekuwa tamu, si ndio? Kuna mtu imeingia. Let's believe and pray. Father Almighty, we come before you. We thank you for this evening service, O dear Lord. You are the one who provided this unto us, Lord, and you have shown your presence unto us, Lord. You have been with us, Lord. You have given us good health, O dear Lord. And to the word which you inspired me to give to these people, O dear Lord, may it enter their hearts, O dear Lord. May it change their lives, O dear Lord. May it change them, O dear Lord. May you bless them, O dear Lord. And to the poor, O dear Lord, we have learned that you are the one who gives the ability to produce wealth, O dear Lord. O dear Lord, may you help them, O dear Lord, to produce wealth, O dear Lord. May you give them strength to work, O dear Lord, and provide for their families, Lord. May you be with them, may you protect them. May you give us good health, all of us, O dear Lord. May you be with us through the week, O dear Lord. And even as we open school, O dear Lord, may you be with us, Lord. You have been with us, O dear Lord, through the term, O dear Lord. You have been with us even through this short period that we were here for 3 weeks, O dear Lord. We thank you for it, O dear Lord. May you protect us, O dear Lord, and even in our journeys, O dear Lord, as we go back to school, O dear Lord, may you be with us, O dear Lord. May you guide and protect the roads we are going to use, Lord. May you be with us, Lord. May you protect our families as we leave them, O dear Lord. And even to the high schoolers, O dear Lord, may you be with them. And it is in Jesus' name we pray and believe.